Before haujalia wala kuhuzunika eti umeachwa na mtu katika mahusiano, inakubidi ujitafakari kitu kimoja. Nafasi yako ilikuwa kama nani kwa huyo mtu? Pengine ulikuwa mchepuko wa kimya kimya, au pengine ulikuwa mchepuko wa halali kabisa unajifahamu. Natumaini kama utaitambua nafasi yako ilikuwa nani kwa huyo mtu, hauwezi kuhuzunika wala kulia, ila utapiga goti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha ukaendelea na maisha yako. Kuna wakati yupo na wewe, kuna mwenzako wa halali kabisa amelia miezi mingi sana kwa ajili yako, amenyimwa huduma zake stahiki kwa ajili yako, watoto wameishi maisha magumu sana kwa ajili yako, ametangatanga na kutafuta msaada bila mafanikio kwa ajili yako. Mtu huyu amekesha na kuomba, alikuwa halali kwa ajili yako. Baada ya miezi mingi, Mwenyezi Mungu akamfungulia njia na mtu huyo akarudi tena katika mikono yake kwa kishindo kikubwa. Basi wewe inakubidi umshukuru Mwenyezi Mungu mtu huyo kuondoka, kwa sababu ulikuwa furaha kwa huyo mtu, lakini ulikuwa shubiri kwa familia yake. Mungu hawezi kumwacha mwenye haki akose haki, ila kuna wakati humpatia tu mitihani na mwisho wa siku humrejeshea furaha yake mara tatu yake. Kama umeachwa na mtu and then ukasikia kwamba yupo na mtu mwingine, basi yakubidi utafakari, wewe na huyo mtu nani alianza? Hakuna muda wa kulilia mapenzi, ila tumia muda huo kumwomba Mwenyezi Mungu akupatie yule aliyekuwa haki kwako. Cha kusikitisha ni kwamba wengine mnafahamu kabisa kwamba wewe ni mchepuko, lakini mwisho wa siku ukiachwa unalia. Sasa unalia nini? Na tayari ulishajua kwamba huyu si haki yako. Unadiriki kubeba hata ujauzito ili mradi tu umzalie mtu huyu ambaye si haki yako, ukifikiri kwamba atakupenda maradufu ya yule. Unajidanganya sana. Inakubidi tu tafakari. Katika familia yake ana watoto lukuki, lakini ameweza kuiacha huko na kubaki na wewe mtu mmoja. Ni vipi akashindwa kuacha wewe mtu mmoja akarudi katika familia yake? Wewe unataka mtu ambaye awe msaada katika maisha yako, pengine na familia yako, lakini mwenzio huyo halali, yeye amepata mtu ambaye hawezi kuishi bila ya huyo mtu, haijalishi anacho au hana. Wewe unalia umepoteza msaada, lakini mwenzako analia amepoteza kila kitu, amepoteza furaha yake ya kweli. Unadhani Mungu atakutazama wewe na sio yeye? Kuna wakati vilio tunasababisha wenyewe, kuna wakati maumivu tunayasababisha wenyewe. Ushajua mtu ni wa mtu, ya kazi gani ukamkabidhi moyo wako na maisha yako? Hakunaga ndoa ya bahati mbaya. Kama mtu ameoa au ameolewa, jua tayari moyo wake na haki yake ipo huko, ila kwako anakudanganya tu. Yaani usijipe matumaini kwamba ameoa au ameolewa kwa bahati mbaya, lakini anakupenda wewe. Huu ni uongo. Wewe ukiamua kupendana na mtu wa mtu, basi tambua kwamba moyo wako umeuweka rehani mwenyewe, na uwe tayari anytime ukianguka uokote, na sio kujilizaliza kwa watu hali ya kuwa unajua kabisa kuna mwenzio amepauka huko, anakosa huduma stahiki kwa ajili yako. Kuna wale tunaodiriki kwenda mpaka kwa sangoma ili kumkamata mtu wa mtu asikumbuke familia yake. Hivi tuna akili kweli? Sasa kama ataweza kuisahau familia yake, unadhani siku moja atakuja atakukumbuka wewe? Tunajitia dhambini kwa watu ambao hawatuhusu. Kuna sisi ambao tunatembea na mashemeji zetu ili waache rafiki zetu. Yaani mtu ukitembea na shemeji yako basi unajikuta wewe ni zaidi ya yule rafiki yako. Jamani, unajizalilisha tu. Na mwisho wa siku unaachwa, unaanza kulialia, unaanza kulalamika. Kwa nini tunajitakia wenyewe maumivu yasiokuwa hata na ulazima? Mungu ni wa wote. Kama yule amepata, basi na wewe endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Atakupa halali yako, utaishi kwa amani na furaha, upendo, na wala hautakuwa na limiti ya kuwasiliana na huyo mtu wa moyo wako, because ni wa kwako.